Kwa hiyo tunazidia kumwombea Sheikh Abdul Malik, Allah amzidishie kheri, kama ilivyokuwa desturi ya Habibi na Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema ukimuone ndugu zako kazungumza jambo la maana ama anamrisha wema na kukataza mabaya, jambo la kwanza umwambie Allahumma zid fazid, Allah mzidishie kheri. Afu kama alivyozungumza katika fadailu sadaka, katika fadhila la kutoa sadaka, na mimi kabisa nitakuwa sina tena kwa urefu. Wiki ilipita tulisema kila Ijumaa tutakuwa tunatangaza pesa ambayo tutakuwa tumeipata kwa wiki yote mzima. Kwa yoyote aliyeta 100 yake, aliyoleta 500, aliyoleta 1000, aliyoleta dola, tutakuwa tumeitangaza katika Uislamu, wao wanajua kinachoendelea. Kabla sijaanzia sadaka ambayo tuliipata, kuna watu wawili wazee na vijana walikuja kuniuliza swali, na swali yenyewe kubwa ilikuwa ni kabla hatujaanzisha malalamiko ya msikiti wetu huu. Inapita takriban kama miezi 4 ama miezi 5, tulikuwa tumetangazaka habari za ukuta kina mama huko. Tulisema ya kwamba msikiti utakuwa umeanguka. Tuliwahi kufanya wiki mbili, na wiki mbili yenyewe tuliwahi kupata kamio mbili za mchanga, tumepata kamio mbili na nusu za mwalo, na sima ilikuwa imepatikana. Lakini tuliwahi kusimamisha yale tangazo. Kwa sababu ya nini? Ilitoka ikhtilaf baadhi ya watu ambao wanapatikana majirani wetu na sisi Uislamu. Sasa tuliona ya kwamba ikiwa kama tutazidisha kufanya tangazo na Waislamu kabisa wako wanatoa mchango wao, na sisi hatuna dalili ya kuonesha ya kwamba tumefanyia kazi, wallahi itakuwa inaleta aibu, na mpaka kuna baadhi ya watu watakuwa wanafikiria kwamba hiyo pesa ambayo tunaikusanisha mashekhe wanaitumia nyumbani. Afu tuliona bora tusimamishe sadakatul jariya iliyozungumza shekhe ya wale ambao walitoa iko hapo mbele huko, mchanga iko pale na mwalo sio yoyote na ingine iko huko nyuma. Na hivi kila mvua ikipiga mchanga inateremka, kila mvua ikipiga mchanga inateremka. Sasa huko alhamdulillah Allah alifanya nusra, sababu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu wa inna lahu lahafidhun. Mungu ndio ameteremsha dini ya Kiislamu, Mungu anatuteremshia Qur'ani, anatufanya kuwa Waislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndio ameendelea na kutuhifadhi ya sisi Waislamu. Kwa hiyo hiyo ndio swali ya kwanza ambayo niliwahi kuuliziwa na baadhi ya wazee. Wenyewe waliuliza maswali yao, nafikiri yuko ndani wanasikia jibu lao. Swali ya pili waliniuliza, wanasema ikiwa kama nyie mnapiga kelele ya msikiti na kuwa chafu. Nawaambia ndiyo, msikiti na kuwa chafu. Wanasema mbona uko mbele, ukiende katika kanisa fulani watakubali watu kwenda kuuzia mbele ya kanisa? Niliambia wazee haiwezekani. Wanasema sasa inakuwaje nyie kabisa ndo viongozi wa msikiti na mnamrisha watu wao wanauzia mbele ya msikiti? Nawaambia ndiyo, sisi kabisa ndo tulikuwa tumewaambia wauzie huko mbele. Tuna ushahidi. Ushahidi wa kwanza, msikiti kabisa hivi hakuna umeme, inafanya kama miaka mingapi, habari ya moto haikuwaki ndani ya msikiti wetu. Jambo la pili, habari ya maji huko, wenyewe wanajumuika kuja kusali vipindi hapa, wanakutaka hapa usumbufu wa maji. Afu kuna baadhi ya watu waliona bora afdal tuweke watu huko mbele, wao wanauza. Lakini ni habari kabisa Uislamu haingia akilini, ni habari kabisa haingia akilini. Maana ya Baitul Mal ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo ni huyu anakuwa na dola yake 1000, huyu anakuwa na 500, huyu anakuwa na hivi, wanaikusanya pamoja, wanaendelea na amali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza, kabla sijatoa tangazo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada isti'aza wal basmala, hal adullukum shay'in, nikuambieni kitu ambacho kitakuokoeni siku ya kiyama na adhabu ya kiyama. Allah mwenye analeta jibu anasema, jambo la kwanza tu'minuna billahi wa rasulihi, jambo la kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo jambo la kwanza. Kisha jambo la pili anasema watujahiduna fi sabilillah, Na pikaneni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, awalan biamwalikum wa anfusikum. Jambo la kwanza kwa kupigana jihadi, Allah anasema biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na katika nguvu zenu kwa kuitoa nafsi. Dhalika khairu lakum, hii itakuwa bora kwenu kwa ambao watakayejua fadhila ya sadaka yao ambalo waliwahi kuitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kabisa majibu ambayo wazee walikuja kuniuliza na vijana waliniuliza. Nilisema ni bora niwajibie ndani ya msikiti, Uislamu wasije kujua ya kwamba tangazo ambayo tuliwahi kuianzia ilikuwa imekaa katika mfuko wangu ama ilisaidia familia yangu nyumbani. Mchanga iko mbele na simenti iko mbele, na alhamdulillah kwa wale ambao walitoa sadaka yao. Ijumaa ilipita, kuna baadhi walikuwa haraka sana, walikuwa wanatoka, na tumefanya mchango kabisa. Ona habari za aibu Islam, tunapata 57,000 francs wiki ilipita na Waislamu. Tazama Waislamu wote ambao tunasali ndani ya msikiti, 57,000 francs ndio tumeipata, lakini hapo ndani kuna saki tatu ya sibatu ndio basi, na uko nje ile mchanga iko pale, haijamaanisha kwamba kila tukipomole ukuta tu klotiri tu yenyewe haitaenea, mwala iko pale tu haitaenea klotiri. Sasa tuliona kabisa sadaka ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunatoa kama alivyotuambia shekhe, kila mtu kabisa kuna maana mbili ya sadaka, kuna sadaqatul jariya na sadaka za kawaida. Maana ya sadaqatul jariya, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kitu chenye kudumu, na hiyo kudumu haijamaanisha kipindi utakuwa uhai, bali baada ya kufa kwako ukifanya sadaqatul jariya itakuwa na kuingilia ndani ya kaburini mwako. Kwa hiyo ukiona ya kwamba uliwahi kutoa sadaka yako na sadaka ambayo uliwahi kuitoa mathalan umenipa mimi, tunakuambia kwamba tutakuwa tumeweka maji, na ukifika msikitini hakuna maji, una haki ya kuuliza Uislamu. Unauliza shekhe, mimi sadaka yangu nilitoa kwa ajili ya maji na hivi nimeona maji hamna. Ikiwa kama kuna kiziwizi fulani kinachotufanya sisi maji singie, tutakwambia mzee, uliotoa kabisa tumeshia mwisho wetu ni huyu. Ikiwa kama utakuwa na mazidi, umetufanyia mazidi ili tuendelee na habari za nini? Habari za maji. Hii ni pesa ambayo tuliipata wiki ilipita, 57,000 francs. Afu siku ya leo kabla sijaingia msikitini, kama tuliwahi kuleta ahadi ya vikaratasi hivi, kuna karatasi moja liko huko kwenye baraza, kuna karatasi moja tumeweka kwenye mlango na kuna karatasi moja liko ndani. Hii karatasi inaombea mambo manne. Ikiwa kama utaona ya kwamba ukituletea pesa yako tutaitumia sisi, bora utuletee vifaa vya kazi. Tuko shida na mchanga, tuko shida na mwalo, tuko shida na brick na tuko shida na simenti kwa ajili ya tuanzishe majenzi. Ni habari za aibu, kila miaka iwe inapita, Ramadhani na Ramadhani imetukujia sisi, tuko tunasalia msikiti zalili Uislamu. Siku ya leo nimepewa 3,000 na vijana ambao wanaishi hapa kando kando ya msikiti. Umoja akileta milfra, mwingine milfra, mwingine milfra. Nimepata 3,000 kabla sijaingia ndani ya msikiti. Na juzi ilikuwa juzi, kuna wamama wawili ambao ni wa kike. Alikuwa mama ameshakuwa mtu mzima na alikuwa binti mwingine, wameniletea nao pia 2,000. Yule mama ametoa 1,000 na yule binti anatoa 1,000 kwa ajili ya kuweka usawasawa ya swadaka ambaye anayoitoa. Ikiwa kama kuna swadaka yako ambayo ulinipa mimi ama ulimpa mtu mwingine, hatujaitangaza hapa bado ndani ya msikiti, una haki ya kuuliza swadaka yako. Kauli ya pili ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana almasajida lillahi, atakayejitahidi kwa ajili ya kuijengesha msikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, bana Allahu lahu baitan fil janna, bila shaka Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba yake fasi ambao atakwenda kuishi siku ya Kiyama. Kumbe hatuna tayari kuomba sadaka hapa. Tutakuwa kila Ijumaa kabla shekhe wetu hajaingia katika hutuba ama hatujamaliza habari za swala, lazima tujue wiki ilipita tulipata sadaka ngapi na hivi siku ya leo tulisimamia sadaka ngapi, puke tuzidishiane kutokana na habari za sadaka. Baada ya swala yoyote atakuwa na samfra, atakuwa na desa, Tutakuwa tumeendelea kwa ajili ya kuchanga msaada, lakini kabla nitaomba Waislamu, mimi ambaye unazungumza na wote ambaye mnasikia, wote tuko miongoni mwa wale Allah subhanahu wa ta'ala anasema tupigananeni jihadi katika njia ya Mungu. Jambo la kwanza kwa mali yetu na jambo la pili kwa nguvu zetu. Dini ya Kiislamu nakwenda kwa mambo matatu. Jambo la kwanza nakwenda al-ilmu. Kama kuna ilmu Uislamu hatutakaa ndani ya msikiti. Ikiwa kama kuna mashekhe ambao walijitahidi kwenda kusoma kwa kuja kuelekeza watu ambao siku ya Kiyama, yani baada ya swala, tazungumza watu wanne ambao watakusudia kuingia peponi na itakuwa kwao marufuku. Tutazungumza baada ya swala. Kitu cha pili kinaendelea katika Uislamu, ili Uislamu uende, inaomba ni mali. Ikiwa kama hakuna mali Uislamu, hatutajenga misikiti, hatutanunua tapii, choo itakuwa chafu. Yani kitu cha pili katika dini inaomba ni kuwa na mali, na mali yetu yenyewe tuitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu inaomba kuwa na nguvu. Nguvu yenyewe ni kipindi tunasikia kwamba ujenzi unaanzia, vijana tunakuwa pamoja, wazee tunakuwa pamoja, tunaomba dua ili msikiti wetu uendelee mbele. Hiyo ni tangazo kwa ufupi. Inshallah baada ya swala ndio tutakuwa tumeendelea na hiyo kisa chetu cha watu wanne, na tutaendelea na kuchangisha fi sabilillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.